Majina yangu naitwa Agnes Kahindi Pekeshe. Hiyo ni majina yangu ya kitambulisho. Nimezaliwa mkoa wa Kilifi, maeneo ya Marafa, kijiji cha Jirikokole Mlunguni, Dakacha sublocation. Mi nafanya reflexology therapy. Ni natural therapy ambayo ina initiates the healing body process by exerting pressure to the reflex points of the body. We do this through hands or foot. That's what I do nature. Yeah. Kukutana kwangu na shirika la Sol ilikuwa tu, mwingine anaweza sema kimzaamzaa, lakini mi nasema kimiujiza. Maana sikuwa na hiyo nia kwamba nitakutana na hilo shirika, lakini tu hivyo Mungu nikakutana naye, hata nilikuwa cyber. So hapo ndio nilikutana na shirika la Sol. Mimi hapa ni mgeni, lakini kati ya ugeni wangu kuna sehemu ama pati ambayo naicheza kwa jina la Ivy. Sasa nimehusika huku kwa sababu ni passion yangu. Nimezaliwa tu mimi mwenyewe nikipenda acting. Hata hivi nilikuwa mkubwa, kabla hata nikutane na hili shirika, nilikuwa mwenyewe nikikaa kila mahali na watch. Hadi saa ingine hufight na sweetheart kwa sababu ya kuwatch movies. So I like movies. Sasa mimi mwenyewe napenda kuact. Nimejiona nikiact tu hata nikiwa skuli, bado tu napenda acting hivyo. Well, uigizaji ni jambo ambalo limechukua nafasi kubwa katika jamii, lakini hasa kwa jamii yetu hawajatambua hilo. Lakini kwa upande mwingine uigizaji ni uchumi, upande mwingine uigizaji ni kitu cha kufurahisha. Maana mwigizaji wewe ukiona mtu anachekesha utacheka. Sasa kuna mwingine pia unaweza kumuona amechukua nafasi ya kulia ukahuzunika na yeye. Na hivyo vyote ni vitu ambavyo vinatokea katika hali halisia. Kwa hiyo uigizaji umechukua nafasi kubwa katika jamii. Kwanza uigizaji unapanua akili na mawazo pia kifikra. Nikimaanisha tu hiyo kitu moja. Ukikaa mahali, kwa mfano wewe umezaliwa kijiji kimoja tu Ugiriamani, kama mimi ni Mgiriama. Tuseme pia una act na Mkikuyu. Tabia za Kikikuyu utajua, utasoma kutoka kwa Mkikuyu. Alafu ukiact na Mjaluo utasoma kutoka kwa Mjaluo. So inasaidia wazee wa Kijaluo wakiact ama wa Kikikuyu wakiact pamoja na Wagiriama, wanasaidia kufunzana, tunaita milimo Kigiriama. Zile tabia zinawiana. Labda mzee huyu hakujua kutrain mtoto wake, lakini mzee huyu training yake itampanua akili huyu mwingine. Ukweli ni kwamba bado najifunza. Bado najifunza, sitasema nimeimarika. Ndio kwanza nataka kuimarika. So hata kama kuna mwingine ananiona anataka kunifundisha, niko tayari bado. Kwa hiyo nilipoanzia si hapa nilipo. Na ninashukuru, ninajua Mungu ataniajalia nakoenda sio hapa nilipo pia. Yeah. Yeah, ziko. Kama kuna kipamba chenye kinakuja moto moto, naitwa Mke Mwingine. Hiyo utaniona kwa uzuri kabisa. Na pia kuna nyingine naitwa Jukumika. Ukiangalia Sol Entertainment Hub YouTube utapata. Ukifika YouTube Sol Entertainment Hub Jukumika utanipata pale. Changamoto zilizopo ni kwamba kama uigizaji uko tofauti kulingana na maeneo, pia waigizaji wako tofauti. Unaweza pata wewe unaigiza na mtu fulani, lakini ile pati haiwezi kama wewe. Na unajikuta kwamba yeye uigizaji wake ndio unakusaidia wewe kutoa sehemu yako vizuri. Sasa yeye kama hatachangia vizuri kukutoa wewe, huwezi toka vizuri hadi wewe. Sasa hiyo ni changamoto moja. Ingine utapata mwenzako anakuja time sio.
Sasa ita affect parti zenye mta act. Labda kwa mfano hiyo siku mmeamua mtoe parti 10. Sasa hiyo siku mtatoa 2. Sasa mtachukua muda mrefu kumaliza movie yenu. Yeah. Mi nimeolewa. Nimeolewa kwa sasa na mtoto mmoja. Yeah. Ya kusema kweli, kama unachipuka ama umekuwa hapa, kuna wengine, kuna wale wenye wamebobea, labda anaona kusoma si muhimu, lakini pia training ni muhimu. Na pia kama kitu umekipenda kutoka kwa moyo, si lazima ulazimishwe. Ukienda kwa set, unatoa ile yako yote. Kwa sababu ukitoa ile yako yote, mwenzako ataona wivu naye atake kutoa ile yake yote. Lakini kama wewe unataka kuigiza kwa kulazimishwa, huwezi toa ile yako yote. Yeah. Mimi ni niwe mwigizaji maarufu. Ninatamani kuwa mwigizaji maarufu, nisiyekuwa na madharau wala kiburi chochote. Ninayetamani kufundishwa hata na yule mdogo kabisa chini. Yeah.
Wewe usiniletee mimi matatizo kabisa, usinivuruge akili yangu wewe. Mbona unaingilia mambo ya familia yangu?
Familia?
Wewe huna nafasi yoyote hapa. Sasa kama ulidanganywa basi rudisha huo uongo. Huna nafasi yoyote hapa. Sasa nikusamehe kwa nini? Nikusamehe kwa lipi? Kwa kuniacha kwa nyumba peke yangu, uende huko kwa Jennifer ukalale, ama kwa kurudi kuchoka? Maana umesema nisamehe sana, kurudi kuchoka, ama kwa kukaa wewe na Jennifer kuniongea mimi vibaya. Mwanaume umekuwa na roho chafu sana wewe.